Tujifunze leo kuhusu the spiritual fire and the spiritual fire extinguisher. Extinguishers. Spiritual fire and spiritual fire extinguishers. Nataka nizungumzie moto wa kiroho na kizima moto cha kiroho, au kwa wingi, hata kama haitakuwa Kiswahili sanifu, tutasema vizima moto vya kiroho. Amen. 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 So katika maisha yetu kama Wakristo, lazima tuwe moto. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako lazima tuwe moto. Na kuna vitu ndani yetu ambayo yanastahili kutupa hiyo joto ya kiroho. Na vitu katika maisha ama katika maisha ya Mkristo ambayo itaonyesha kwamba ako moto kiroho au hayupo moto kiroho. Kwa hivyo acha tusome Biblia katika kitabu cha Leviticus 6 verse 9. Ni kitabu cha Walawi, si ndio? Mambo ya Walawi, kama wewe ni msomi wa Kiswahili. Genesis, Exodus, Leviticus, and then Numbers. Chapter 6. Let's begin from verse 8 to 9. Kama umefika pale sema amen. Okay, and the Bible says, Command, chapter 8, the Lord spoke to Moses saying, Command Aaron and his sons, saying, This is the law of the burnt offering. The burnt offering shall be on the hearth, on the altar all night until the morning. And the fire of the altar shall be kept burning on it. Pigia mstari mahali pale. And the fire of the altar shall be kept burning on it. Let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, I want to thank you because of this opportunity that you are going to speak to us your word. We take it with a heart of gratitude. Help me to divide this word according to your will. Holy Spirit of God, I step down and I invite you to speak this word on my behalf. Release your revelation and power to the glory and honor of your name. May the heavens open in Jesus' mighty name, and the earth accept to the glory of your name. In Jesus' name, I pray and believe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kuhusu moto wa kiroho, na tunapata hapa katika neno la Mungu, Bwana Mungu anamwambia Musa akaambie Haruni na wanaye ya kwamba hii ndiyo sheria ya kwamba moto wake usiku na mchana katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. We need fire on the altar of God. Tunahitaji joto, tunahitaji moto katika nyumba ya Mungu. Na ni wewe na mimi ambao tunawakilisha Haruni na wanawe ambao tunastahili kuwakisha hii moto ambayo ninaizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo katika maisha yako ambayo unastahili kuyafanya kudhihirisha kwamba pia moto unawaka ndani mwako. Jua ya kwamba wewe ndiye the first altar of God. Bwana Yesu asifiwe. Because the Bible says in the New Testament that we are the temple of the Holy Spirit. Na jinsi tulivyo hekalu la Roho Mtakatifu inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, na jinsi tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni moto ulao. He is a consuming fire. The Bible says that our God is a God, a consuming fire. And because he wants in Trinity, Kwa sababu anafanya mambo katika utatu, basi inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ni moto. Na sasa sisi ambao tumemjua Kristo, tumepokea alama ya ukombozi, tumepokea wokovu wa Bwana ndani mwetu. Halo? Halo? Ndani mwetu tunastahili kuwa na moto uwake katika maisha yetu kabla tujaangalia mambo ya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. So God commanded Aaron and his sons that the altar should, the fire should keep on burning. Bwana Yesu asifiwe. Moto, kuwa na moto katika maisha yako inaweza weka kwa maneno mengine kwamba ni ile hari, ile kiu ya kumtaka kumjua Mungu, yaani ile kiu ya kuwa na Mungu ndani yako. You are burning with the zeal, the zeal to do the will of God. Kuna kitu ndani mwako inakuchoma kwa ajili ya kazi ya Mungu, haikupi utulivu, inakukosesha amani, kwamba wakati ambapo kuna tangazo kwa ajili ya kazi ya Mungu unakosa amani na inakusukuma mpaka unasema hapo sitakosa, nitafanya juu chini ili nikaweze kufika mahali pale for the sake of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Vile katika kazi yako au katika mahali popote unafanyia biashara, kila siku unapolala usiku unajipanga ya kwamba kesho asubuhi nataka nifike kazini mapema iwezekanavyo. Sitaki kukosana na head teacher, sitaki kukosana na principal, sitaki kukosana na mdozi wangu. Nitahakikisha nimeenda pale kwa masaa, na nitakapofika pale nitafanya kazi yangu kwa bidii. Kwa bidii nihakikishe ya kwamba hata itafika mahali ninapandishwa katika cheo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So as a Christian unastahili kuwa na hiyo moto katika maisha yako. Kwa mfano, tumetangaziwa mahali hapa ya kwamba Jumamosi tutakuwa na mkutano wa viongozi. Nilikuwa natamani ya kwamba moto ungekuwa umeshaanza kukuchochea. Bwana asifiwe. Ya kwamba sijawahi kukutana na kuingia katika mkutano wa viongozi. Ndiyo ninaongoza, lakini bado sijapata hiyo mwelekeo ama hekima ya kuongoza vile inatakikana. Kwa hivyo hiyo kitu inakuchochea na kusema hapana, ni lazima nitahudhuria huu mkutano, nisikie Mungu anasema nini kunihusu kama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. I don't think it is Bishop who is coming, but it is God who is coming to teach us. Hallelujah. And so have that heart, kuwa na hiyo moyo ya kwamba inakusukuma, inakuchochea. Wakati wowote jambo linahusisha mambo na Mungu, hiyo moto inakuchochea. Wakisema kuomba, we are in the month of prayers. Hiyo moto inakuchochea na kuambia you need to pray. You need to pray to achieve. Unastahili kuomba ukaweze kupokea hilo jambo ambalo unalihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Niliposema hapo awali ya kwamba sisi ni the spiritual altars of God. Na Mungu anasema ya kwamba anamwambia Haruni, moto uendelee kuwaka. Wakati ambapo nafundisha ya mambo, nataka ujitafakari ninapoendelea. Je, moto wa Mungu unawaka ndani mwako? Ile bidii ambayo ulikuwa nayo kwa kazi ya Mungu, je, inasukumwa na moto? Kama unalala sema amen. Oh, watu wote wako macho. Jipigie makofi mazuri. So, nataka nizungumzie the best sacrifice of God. Ile dhabihu nzuri ambayo Mungu anaipenda. Haleluya. Haleluya. Dhabihu nzuri ambayo Mungu anapenda ni wewe. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Mungu anapenda dhabihu iliyo nzuri, dhabihu iliyo safi, Anasoma, tutasoma, inasema katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba jitoeni kama dhabihu iliyo takatifu na iliyokubalika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So you are the first sacrifice of God ambaye Mungu anadhamini sana, na ni wewe ndiye Mungu anakutarajia uwe moto zaidi katika nyumba yake. Wewe ndiye wa kuchochea moto wa Bwana katika hekalu la Bwana, katika kazi ya Bwana. So you are the first spiritual fire that God anategemea katika kazi yake ama katika ufalme wake. Kwa hivyo katika maisha yako, angalia maisha yako. Je, hiyo hari ya Mungu, hiyo tamanio ya Mungu, hiyo tamanio ya kutamani kufanyia Mungu kazi, je, iko ndani mwako au wewe ni mtu wa kusukuma sukumwa kwa sababu ya kumfanyia Mungu kazi? Ukiona ya kwamba wewe ni mlegevu kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi, ujue ya kwamba moto wako wa kiroho umezimika. Bwana Yesu asifiwe. Wakiitisha ushirika haupatikani, ukiitisha maombi patikani, mkutano umepangwa haupatikani, maombi imetangazwa hauhudhurii. Know that the fire in you is extinguished, imezimika. Bwana asifiwe. And that is why nataka nizungumzie kwa sababu ya mambo matano ambayo yanasababisha moto wa Bwana kuzimika katika maisha yetu. So andika pale examples of fire extinguishers, spiritual fire extinguishers, kama unaandika yale mambo ambayo kama Mkristo tunazungumza leo tu kwa upendo kwamba kuna mambo katika maisha yetu ambayo yanafanya moto inazimika katika maisha yetu. Na nataka kukuhakikishia ya kwamba nazungumzia ile, kuna moto ule, kuna ile moto ambao Mkristo wa kwanza huwa anapokea wakati anapokea wokovu. Unajua unapookoka kuna ile moto inashuka ndani mwako sababu unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na sasa Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi katika maisha yako. Anakupea ile tamaa, anakupea ile bidii, anakupea ile hari ya kuweza yani ukisikia tu neno Mungu unakimbia mbio. Ukisikia tu neno Mungu unakimbia mbio. Ukisikia tu chochote ambacho kinahusisha mambo ya Mungu unatoka mbio. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia na mapenzi ya Mungu. Yaani kila mara unataka ufanye mapenzi ya Mungu. Kila mara unatia bidii kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani mahali penye uko unaota tu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama Pamela. Haleluya. Unaota Mungu. Yaani umelala unafikiria tu Mungu. Unaosha vyombo unafikiria tu Mungu. Unalima shambani unafikiria tu Mungu. Yaani mawazo yako yote iko kwa Mungu. Mtu akikwambia chochote unasema hapana, Mungu kwanza, God first. Bwana Yesu asifiwe. Yaani moto iko ndani mwako inakuchochea, inakuchochea. Lakini sasa jinsi unaendelea kugrow, sijui nini huwa inatokelezea na inakuja inaua hiyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio juzi nilikuwa nafundisha mahali hapa nikizungumzia kuhusu roho wa kupuuza. Ni ignorance spirit ndio huwa inashuka katika maisha yetu, na tunaanza kumpuuza Mungu, na tunaanza kumuona Mungu kama mtu wa kawaida, na tunaanza kumwabudu Mungu katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona ibada ambazo watu huwa wanamtolea Mungu siku hizi ni ibada ambayo haina moto ndani mwao. Moto ilizima. Ile mapenzi ya Mungu, ile mikono ambayo ilikuwa inajaa mbele za Mungu, ile magoti ambayo ilikuwa inapigwa mbele za Mungu hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanapiga magoti mbele za Mungu and you are not doing it, know that there is no fire in you. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tumuinulie Mungu mikono, umewekelea chini, ujue kwamba hakuna moto wa Mungu ndani mwako. Ni kana kwamba unamuona Mungu kama mtu wa kawaida. Ikiwa uko katika ibada na wakati kumwabudu Mungu unaangalia wanasifa na ibada vile wanapeleka midomo, vile wana cooperate, you have no fire in you.
And that is why kuna mhubiri mmoja alisema ya kwamba Wakristo wengi huja kanisani lakini hawapokei kutoka kwa Bwana wakati wa sifa na ibada. Na Mungu huwa anatembelea watu kwa moto wakati wa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumwabudu Mungu, wakati wa kumpa Mungu sifa, sifa za midomo, sifa za wimbo, Mungu anashuka kama moto katika ibada. Kwa nini Mungu hashuki siku hizi katika ibada kuponya viwete, viziwi na kufufua watu? Kwa sababu moto ya Mungu ilizimika kwa watu. Watu hawakuji kwenye ibada wakitarajia matendo ya Mungu ambayo anaenda kutenda. Lakini watu wanakuja katika ibada vile mtumishi wa Mungu amesema, kama routine, kama mtindo. It is a Sunday day. It is the day of worship. Wacha tu niende kanisani, mchungaji asiseme leo sikukuwa. Wacha niende tu kanisani kwa sababu nikikufa nitazikwa vizuri. Wacha tu niende kanisani kwa sababu na masababu nyingi ambazo hatuwezi kuzieleza. Kwa hivyo Mungu anashuka kama moto wakati wa kumwabudu Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie Mkristo wa Bwana, wakati uko katika ibada na kiongozi anakuongoza katika kufanya jambo fulani na unasikia moyo wako ukiwa mgumu, jua ya kwamba the Holy Spirit of fire it has been extinguished in your life. Hayuko tena, amepoa. Bwana Yesu asifiwe. So we need this fire again in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wacha nirudie tena hiyo mtu ajisikie. Tunahitaji moto wa Mungu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So number one, spiritual fire extinguisher. Na mimi nimezungumzia moto kwa sababu ya muda sitaenda kwa mengi. Is sin. Sin. Let's read 1 Corinthians 6:18. The Bible says, flee from sexual immorality. Every other sin a person commits is outside the body, but the sexual immoral person sins against his own body. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit within you, whom you have from God? You are not your own, for you are bought with a price. So glorify God in your body. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia kuhusu ourselves as the temple of the Holy Spirit. Na ile jambo la kwanza ambalo nazungumzia ambao huwa inazima moto katika maisha yetu ni dhambi. Ni dhambi. Sitazungumzia the sexual sana kwa sababu katika dunia hii watu wengi wanajua dhambi kubwa sana ni dhambi ya uzinzi. Si hivyo ndivyo watu wanajua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa darasa tuliambiwa tukae upright. So ukikaa hivi utalala. Ninaomba uwe upright. Please sit upright. Don't take me wrong. I'm part of a teacher. I am a teacher by profession. Ama aje teacher? Wanasema ukitaka kusikia vizuri unakaa hapa. Tunaona my husband vile amekaa upright. Ready. Amen. So sit upright to hear from God. Amen. Ukifanya hivi utaenda. Haleluya. So ninasema ya kwamba dunia yote watu wanajua ya kwamba dhambi ya uzinzi au ya kuzini ama ya uasherati kwamba ndio dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa, lakini pia ninaweza sema kwamba hakuna dhambi ndogo na kubwa mbele za Mungu. Dhambi ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu akiamua kusamehe mwizi, si atamsamehe na anasahau. Na akiamua kusamehe pia msherati na muokoe na mfanye chombo, si anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu pia akiamua kumsamehe msengenyaji ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Mungu anasamehe kwa usawa Bila kuangalia huyu alikuwa jambazi, huyu alikuwa jangili, ama pengine mtu anaweza kuwa jambazi wa bunduki wa kuua watu, na labda wewe naye ni jambazi katika nyumba ya Bwana kwa sababu hautoi tithe. Kwa hivyo wewe jambazi wa kutoa tithe na yule jambazi wa kutoa pistol na kuua watu, kuna utofauti? Kuna utofauti? Hakuna tofauti. In fact, wewe ndio jambazi mkubwa kwa sababu wewe unamtolea Mungu nini? Pistol. Afadhali yule wa nje anamtolea mwenzake, lakini wewe ambao haumtolei Mungu fungu la kumi, wewe ndio jambazi sugu, jambazi wa majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikifika wakati wa kusamehe dhambi, hakuna kusema huyu ako na dhambi kubwa na huyu ako na dhambi ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo dhambi hutusongesha mbali na Mungu. Na haya ambayo nimeyazungumzia ni dhambi ambayo yanaonekana. Na pia kuna zile dhambi katika mioyo zetu ambazo zimefichika. Kuna dhambi kama ya hasira, kuna dhambi kama ya uchungu, kuna dhambi kama ya wivu, kuna dhambi kama ya chuki. Si tunazijua? Bwana Yesu asifiwe. Hizo pia ni dhambi ambazo zinapoesha moto wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kubebana, mtu ambaye ana hasira na mwenzake na yule mtu ambaye anamuibia mwenzake, those people are the same. The fire hakuna ndani mwao. So as a Christian, you need to jiangalie katika maisha yako. Ni nini hicho ambayo kinafanya moto wa Bwana kinazimia katika maisha yako kama Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Na nimegundua ya kwamba mtu shetani ndiye anatumia tumbinu tudogo tudogo kuhakikisha kwamba moto wa Mungu unazima ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. If you are not, kama uko makini sana na Mungu ama usipokuwa mwangalifu na shetani, he can make you the worst of his agent. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kukemea agents ambao hatuwaoni, lakini God can make you, the devil can make you his agents kulingana na vile vitu ambavyo unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. So dhambi inatutenga na uwepo wa Mungu. Hasa sana nasisitiza hii dhambi hututenga sana na uwepo wa Mungu ambao ni moto wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo nilisema ninapofundisha, angalia katika maisha yako ni dhambi gani hiyo yenye inakufanya usiwe moto. Hebu niulizie jirani, uko moto kweli? Moto iko kweli? Bwana asifiwe. Moto ikiwa haiko ndani mwako, Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi nyingine ya siri ambao watu wanafikiria kwamba kuna hii dhambi ambayo inazuia pia Mungu kushuka katika maisha yetu ama moto wa Bwana kuwa katika maisha yetu. The spirit of excuses. Kuna dhambi nimegundua inaitwa the spirit of excuse. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapozungumza unajiangalia huko kwa gani? The spirit of excuse. Twende kanisani Jumamosi tuombe, shamba langu je? Kuna mkutano na Mbale na fea je? Ibada ni saa 1 na hizi nguo na kesho Monday ni shule. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaanza saa 1 na sasa sijapanga nyumba, sijafanya nini. The devil is using that sin of excuse kuzima moto wa Mungu ndani mwako. Tunaweza ona kwamba ni mambo ya kawaida. Na ndio maana mtumishi wa Mungu mmoja alisimama mahali hapa akasema, wacha niwakumbushe ya kwamba Mungu ako na register. Bwana Yesu asifiwe. Na register ya Mungu huwa inamakiwa on time. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akisema saa 3 tutakuwa mahali hapa tukimwabudu. Ikipita saa 3 na dakika 1, mbingu inakumark absent. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuwa katika hilo darasa, lakini heaven imekumark absent. Na nilipokuwa nikitafakari kuhusu haya maneno, nilikuwa kwa mkutano wa CBC juzi, na nikagundua ya kwamba Kama unalala sikia tu hii peke yake basi. Nikagundua ya kwamba kumbe Mungu ako na spiritual CBC. Amen. Vile shuleni tuko na CBC, sasa hii masomo ni ya CBC, si ndio? Ya kuangalia tu talanta ya mtu vile anaifanya. Pengine huyu anafanya vizuri kwa hesabu na huyu anafanya vizuri kwa Kiingereza, pengine huyu anafanya vizuri kwa religious. Bwana asifiwe. So ikifika wakati wa marking scheme, unapata ya kwamba kuna mtoto atapata exceeding expectation labda kwa lugha ya hesabu, na mwingine atapata exceeding expectation kwa lugha ya labda ya CRE ama religious, na mwingine labda kwa lugha ya Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwalimu ana mark kulingana na vile huyo mtoto ana perform darasani. Wachana na ile marking scheme ya kitambo yenye mzazi anafurahishwa na 90%, 80%, mtoto wangu amekuwa number 1. Saizi mtoto wako anaweza kuwa number 1 kwa njia ile ya kitalanta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto hawawezi kusoma lakini wanaweza kucheza mpira. Kwa hivyo miguu yao ndio itawapa exceeding expectations. Na kwa hilo hilo darasa pia kuna wale wa meeting wanakaribia, kuna wale ambao wako chini, kuna wale ambao wanang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nilikuwa napata haya mafundisho nikagundua pia kumbe Mungu ako na spiritual based curriculum. Ungesema amen kubwa. Bwana asifiwe. Anaitumia kupima moto ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyumbani ambia mwenzako kumbe Mungu ako na CBC. Amen. Yes, God has the CBC and he is using the CBC method to measure the Christians. Hallelujah. And those who will exceed the expectations will see the heaven. Wale watakao mwanafunzi ambaye anafanya zaidi ya, si ndiye anapata, si ndiye anapata hiyo graduation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata katika hili darasa vile tumeketi hivi, God is doing CBC. Sasa sijui wewe uko katika grade gani? Tuko na EE, tuko na NE, tuko na AE na tuko na BE. Bwana asifiwe. Leaders, Bwana asifiwe. You are a leader. Which grade and are you in the kingdom of God? Showing that the fire of God is inside you. Unajua kuna leaders wa below expectations. Kuna leaders wa meeting ambapo haitakikani, tunastahili kuwa exceeding expectations. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia hiyo spiritual CBC wakati mwingine, maana haikuwa ujumbe wangu. But shika hiyo, jua ya kwamba Mungu ako na CBC curriculum tena best, na anaifuatilia akiwa juu mbinguni. Tulikuwa tunafundishwa hapa na mchungaji ya kwamba katika kitabu cha I think ni Ezekiel, alikuwa na kitu kama kijiti, si ndio? Ya kupima nini? Maji, si ndio? Wangapi wanakumbuka? Bwana asifiwe. Kwamba alikuwa anaenda kupima maji kama inafika hapa mpaka hapa, alafu akapima tena mpaka hapa, na akapima tena kama inamfunika. Hizo ni grades ngapi? Hizo ni grades ngapi? Below expectations, approaching, meeting, alafu exit. Sasa niambie kama Mungu hana CBC curriculum. Bwana Yesu asifiwe. So kila siku Mungu anapima moto ndani mwako na ana record. Vile darasani saa hizi hatungoji ati wakati wa exam ndio tutaanza kuangalia amepata 90. Saa hizi mtoto vile anafanya, unafanya nini? Una record. Akifanya tena unafanya nini? Una record. Akifanya hiyo vizuri tena una record. Ikifika sasa mwisho unaanza kuangalia mtoto mgani amefanya vizuri kwa Kiingereza, mtoto mgani amefanya vizuri kwa idara ya praise and worship, Ni nani amefanya vizuri kwa idara ya projects? Ni nani amefanya vizuri kwa idara ya kina mama? Bwana Yesu asifiwe. It is a curriculum and it is a competency. Na ninathibitisha kwa neno la Mungu ambalo linasema ufalme wa Mungu unapiganiwa kwa nini? Na ni wenye nguvu ndio wanafanya nini? Hebu turudie tena kwa sauti. Ufalme wa Mungu unapiganiwa kwa, na ni wenye nguvu ndio wanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu unang'ang'aniwa kwa nguvu, na ni wale wenye nguvu ndio watauteka. Kama vile riadha, wakati watu wanakimbia, ni yule mwenye nguvu ndio atanyakua hiyo taji. Kwa hivyo as a Christian, moto inatupima uko kwa nafasi gani katika mbio zako. Je, kuna kitu ambacho kitakuzuia usiweze kukimbia mbio ukaweze kupokea taji yako? Kiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, kivue. Ambia mwenzako kivue hicho kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena, hicho kiatu. Yes. Hicho kiatu ambacho kinakufanya usiwake moto ndani mwako, usiwe na tamaa ya Mungu na kumchukua Mungu kama kawaida, kivue. Na jina la Bwana litatukuzwa. Number 2, acha sasa niende kwa haraka. Number 2, cares of life inazima moto ndani mwetu. Cares of life, kusumbukia maisha, masumbuko ya maisha inafanya moto inazima katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Matthew chapter 13 verse 3, hatutasoma kwa sababu ya muda, pengine unaweza fuatilia nikieleza. Inazungumzia mtu aliyeenda kupanda mbegu. Na pia naona katika hii upanzi pia pale kuna CBC, kwa sababu ni watu wanne, hizi mbegu zilianguka kwa nafasi nne. Yenye ilianguka kwa mchanga, kuna ingine ilianguka kwa mwamba, kuna ingine ilianguka kwa miiba na ingine kwa udongo mzuri, si ndio? Ziko ngapi? Ziko ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo God is measuring us through four competencies. Bwana Yesu asifiwe. So mwingine ulianguka kwa mwiba, mwingine ukaanguka kwa mwamba, mwingine ukaanguka katika udongo mzuri. Sasa sijui wewe ni yule ambaye alianguka kwa udongo mgani. Na watu wengi kwa sababu ya masumbuko na masumbuko ya maisha inafanya tunakuwa mbegu ambazo zimeanguka katika udongo wa mwiba. Wengine tunakuwa udongo ulioanguka njiani. Ndege ikakuja ikakula hiyo moto ikatoa ndani mwako. Yaani sasa hata mambo ya Mungu hujali. Ukiona ya kwamba mtu anasimama na kusema jamaa, nikitaka tu kwenda kwa ibada nasikia tu roho nyingine ananiambia usiende. Sasa anasemanga ati ni shetani mgani? It is ni kwa sababu moto wa Bwana shetani aliiba ndani mwako na akatoa utamu wa Yesu ndani mwako. Sasa huo utamu wa Yesu haupo ndani mwako, unabaki katika ile, unakaa kama mbegu ambao ulianguka katika mchanga ama njiani, ndege ilikuja na ikafanya nini? Ikatoa ndani mwako. Sasa unabaki kama mkebe. Na kuna wengine hata wanaweza kuwa unakuja tu for the sake. Kama wewe ni Mkristo ambao unakuja tu kanisani na unajijua tu kwa kweli ninaenda tu, jua ya kwamba wewe ni mbegu iliyoanguka njiani, na adui alipokuja akachukua, ndege alikuja akakula akatoamo, na ukabaki bure, so you have nothing. Na ndio maana ukiamua kuinulia Mungu mikono huwezi. Na wengine wao wanasema ya kwamba hiyo praise and worship watu wanajua ku CBC praise and worship, si wa hapa hata wa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ibada kisha wanasema ibada ilikuwaje? Leo mimi naona praise and worship hawajaimba vizuri. Ni kama hawakuomba vizuri. Walikuwa kweli kwa maombi jana? Ni wangapi walikuwa kwa maombi jana? Leo wameboesha ibada. Sio praise and worship wameboesha ibada. Ni wewe ndio umeboesha ibada kwa sababu moto wa Bwana haukukuwa ndani mwako.
Maanake ninaamini sio praise and worship ndio wanakufanya ukaweze kuwa na, yani umwinulie Mungu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja katika ibada kama umetarajia na unamjua Mungu ambaye unamwabudu. In fact, ulijuaje ni praise and worship wamefanya ibada bora? Inamaanisha ulikuwa umefungua macho au hukuwa umefungua macho umemwinulia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona wewe ni Mkristo uko katika ibada na kazi yako ni kuspectate na kufanya makadirio na kuona wenye wanaomba na wale ambao hawaombi, jua ya kwamba spiritual fire is out of you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na cooperation ya praise and worship ndio tunakisha moto na Mungu anashuka kututembelea. Bwana Yesu asifiwe. Msiwahi sema ya kwamba praise and worship wameharibu ibada. No. Cooperation is between the praise and worship and you. And you also, you are a praise and worshiper. Sisi ni leaders tu, lakini wewe pia ni kiongozi, wewe ni mwabuduo. Ambia jirani wewe ni mwabuduo. Tena mwabuduo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona unakuja katika ibada na hata vitu vinakupita tu, watu wanalia mbele za Bwana, watu wanaomba, watu wanapiga magoti. Na kama tena ni Mkristo ambao wakisema pigia Mungu magoti na unasikia ule ugumu wa kuishuka mbele za Mungu, jua moto wa Bwana hauko ndani mwako. Shetani aliiba hiyo mbegu, hiyo hari ya Bwana katika maisha yako, na sasa umebaki bure. Sasa hauoni haja ya kupiga magoti mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cares of life. Tunaimba kusumbukia mambo ya maisha yetu ya dunia hii inafanya moto wa Bwana unatoka katika maisha yetu na tunabaki bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambapo Mungu akaweze kutusaidia ili moto wa Bwana uendelee kuwaka katika maisha yetu. Sema amen. Pia hapo tu katika Mathayo 13:24 Biblia inatufundisha kuhusu a lazy sower, yule ambaye alipanda mbegu na akaenda kulala, na usiku wa manane adui akaja. Nilikuwa nafikiria nikiongea hivyo unafungua, unatafuta, una confirm. Juu kuna memory verse hapa ilisemwa na nikaenda kuconfirm, sikupata kama ni sawa, lakini uzuri maneno ilikuwa ya nguvu. Kwa hivyo hata hapa Sunday school wakipresent, tafutako kwa Biblia uconfirm. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme tu amen. Ukisikia tu you have a memory verse, chukua nini? Biblia, confirm. Kwa hivyo ninasema katika hicho hicho kitabu Matthew chapter 13 verse 24 inazungumzia mpanzi ambaye alienda kupanda mbegu. Baada ya kupanda kwenye shamba lake na akaenda kulala. Akalala, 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 akasahau kama alipanda hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na hiyo shida, na hiyo shida niko nayo mimi. Kwa real life ya kupanda mbegu ya shamba ya kawaida. Bwana asifiwe. Mimi nikishapanda mahindi na nipalilie, na nipalilie ya kwanza na ya pili. Ama wacha nitumie soya. Nikipanda soya, unajua soya haitaki mambo mengi, si ndio? Nikishapalilia mimi naenda zangu. Ninaweza kaa wapendwa, nisahau kama nilipanda soya kwa shamba. Soya ikauke mpaka ipasuke. Ianze kufanya nini? So nashukuru Mungu maana mume wangu yuko karibu ananisaidia. Na hiyo ni shida, hata yeye anajua niko na hiyo shida. Wacha niseme ukweli. Huwa nasahau kama nilipanda soya. Itapasukia kwa shamba, nitaenda kuchukua ile yenye kidogo kidogo nimefanya nini? Wamama wangapi wananisaidia na tutubu hiyo roho leo? Yaani niko tu peke yangu. Acha uongo, tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilikuwa naangalia ujumbe nikaona hiyo mfano. Pia katika nyumba ya Bwana Mungu anaachilia moto ndani mwako. Lakini unaenda unafanya nini? Unalala. Wakati ambapo unalala, adui naye anafanya nini? Anakuja na anakunyang'anya. Si tunakumbuka ule mama about Solomon ambao ni wanawake wawili walikuwa na wamezaa kwa wakati mmoja. Lakini usiku walipoenda kulala, yule mlalaji wa usingizi, usingizi woman, aliamka asubuhi Amekufa. Kumbe yule the awake woman alikuwa makini sana. Mtoto wake yeye alimwangukia akamfinya, na akachukua mtoto wake na akapea yule mwenye amekufa, na akachukua yule mwenye ako hai. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya katika maisha yetu. Mungu anaweka moto ndani mwetu, lakini yeye anakuja wakati umefanya nini? Umelala. Anachukua moto, ana exchange na anakuachia moto yenye imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajikuta unaanza kufanya mambo ambayo hayaendani na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mnanipata wapendwa? Niko karibu kumalizia. Naamini mtu ananipata. Kwa hivyo cares of the world. Kama wewe ni mtu wa excuses kwa nyumba ya Mungu na una run katika hii program, masumbuko na masumbuko, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimemfanya nini wanadamu kufanya nini? Kumsahau Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa mahangaiko na mahangaiko na shughuli zako za kila siku, ujue ya kwamba moto umezima ndani mwako. Amen. Put God first and others shall do what? Shall be added. Number 3, fire extinguishers. Vitu ambavyo vinazima moto katika maisha yetu. Worries about tomorrow. Hiyo utasoma katika Matthew chapter 6 verse 25 to 33. Sitasoma mahali pale. Matthew chapter 6 verse 25 and 33. Kwa hivyo unazungumzia dhambi, nimezungumzia masumbuko ama mahangaiko ya maisha, na pia ninazungumzia sasa masumbuko kuhusu kesho, kujali mambo ya kesho. Biblia inasema katika Matthew 6:25 inasema, msisumbuke mtakula nini wala kunywa nini, maana Baba wenu wa mbinguni anafanya nini? Anajua. Tazameni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Angalieni maua kule kondeni, jinsi wanavyokuwa, ni Mungu ndiye anawahuisha, anawavisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanipata, mwinulie Mungu mikono. Yes. Usisumbukie ya kesho. Mungu anajua utakula nini wala utavaa nini au utaishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimegundua ya kwamba ukiamua kujisumbukania wewe mwenyewe, Mungu huwa ana step aside na anaanza kukuangalia ukisumbuka. Watu wengine sisi, ninaweza sema wengine huwa wanafanya hii huduma by grace. Bwana asifiwe. Wanaweza tangaza kama juzi kuna mkutano na Mbale, na unaambia Mungu, Mungu hata wewe ukiniona juu mpaka chini sina hata shilingi, lakini ninataka nihudhurie huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambia Mungu, niko na hiyo hari, niko na hiyo moto wa kuenda mahali pale. Sasa Mungu nifanye nini? Na ninakuachia na Mungu hakikishe nimefika pale na nimeenda na kurudi. Na kwa sababu Mungu huwa anapenda nia, na hata wahenga walisema ya kwamba panapo nia pana nini? Ungesema hiyo kwa sauti. Panapo nia pana njia. Ukiwa na nia mpendwa, Mungu huwa anaweka njia. Mungu huwa haweki njia kwa sababu hauna nia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa na mikutano. I thank God because of Papa. Kila mara akituona tunahuzunika na tu encourage. Anatuita anatuambia mnasumbuka nini? Hii Mungu ndiye alipanga hii vitu, mumwachie yeye mwenyewe. Na tukirelax na tuachie Mungu, Mungu anaingilia kati na anatushughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii mkutano wa leaders, najua watu wako na worries about Saturday. Don't worry. Bwana asifiwe. God is in the controlling tower. Tumpigie Mungu makofi. He is in the controlling. He is controlling the world. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuwa na share na wenzangu nikuambia ya kwamba kuwa na Shangaa na huyu Mungu. Mungu yuko mbinguni. Dunia ni kubwa, tuko na Amerika, tuko na Kisumu, tuko na Kemodo. Lakini saa hii Mungu macho yake inatuona, macho inaona watu wa Heaven's Gate, Mungu anaona watu wa Baptist vile wanamwabudu. Mungu saa hizi yuko PAG, ni saa ya kutoa sadaka, anaona vile watu wanaleta. How big is this God is? Bwana asifiwe. He is seated in the controlling tower. Amen. Controlling everything. So why worry? Kwa nini ujisumbukie? Bwana Yesu asifiwe. I'm preaching by grace. Nilimkosea Mungu juzi kwa kusumbukia mambo ya dunia. Na huwa nashangaa kwa nini Mungu most of the time wakati ambapo najiandaa kuhudumu lazima kitu kitokelezee ambalo litanipa mimi mwenyewe mfano wa hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe. So ninazungumzia kitu ambacho Mungu tayari amenifanyia. I am here by grace. Bwana asifiwe. Badala ya mimi ningechukua macho yangu na nimuinulie Mungu na nimwambie Mungu, Mungu nahitaji hii na hii na hii, unitendee hii na hii na hii. I did it otherwise. Bwana asifiwe. And may God forgive me. Kumbe nastahili kumwinulia Mungu macho yangu na sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. It is through God ndipo tunapata vitu ambavyo tunapata. Kuna wakati mmoja tulikuwa katika mkutano na mtumishi wa Mungu akauliza swali. Huyu mtumishi wa Mungu akauliza swali, akauliza hivi. Amen. Akauliza, do you want money? Or do you want to be blessed? Wacha niulize sasa kanisa. Je, mnataka kubarikiwa? Na kwa nini unataka kubarikiwa? Bwana asifiwe. Sina muda, tungekuwa na muda tungepata watu wawili watupe majibu. Na ninajua hayo majibu yangelingana na yale tulipokea pale. Lakini kuna mtu mmoja ambaye nilijifunza kwake katika jibu alilolitoa na vile mhubiri alilileta. Huyo mtu alisimama akasema, ninataka kubarikiwa kwa sababu Mungu amenipa huduma. Na huduma bila pesa, huyu ni mtu anasema, si ndiye anajibu kwa nini anataka kubarikiwa. Na huduma bila pesa ni ngumu, haiwezekani. Bwana Yesu apewe, Bwana Yesu atusaidie. Na akasema ya kwamba mimi nataka tu nibarikiwe juu, kwa mfano nataka labda mama Pamela ako na shida na labda ni mgonjwa, tutasema ako na shida ya magonjwa, si ndio? Na mimi ni mtumishi wa Mungu, nataka kwenda kutembelea mama Pamela. Sasa huyu mtu alikuwa anasema, naanza kupiga hesabu, nitaenda kwa mama Pamela, sina hata pesa, nitaenda tu kufanya maombi na kumwacha tu hivyo. Najua saizi ni mgonjwa, labda anahitaji machungwa, nataka ndizi. And nataka nikwambie hii, na ndio sababu wewe pia huwa utembelei wenye mahitaji. Kwa hivyo kuanzia leo watu wote wanaanza kutembelea mwenye mahitaji nitakapomalizia hiki kipindi. Bwana Yesu asifiwe. So unaanza kupiga hesabu, na hata sina fare, nitafikaje kwa mama Pamela? Kwa hivyo mtumishi wa Mungu akajibu akasema hivi, Mungu wakati anakuchagua wewe kwamba Elder Mildred, wewe ndio kiongozi wa ushirika wa town na utakuwa unashughulikia ushirika wa town kwa vyovyote vile. Wakati kuna hitaji utahitajika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na sababu na anajua njia atakazozitumia ili kufanikisha ministry yake. Kwa hivyo Sister Mildred, wakati unasikia ambapo unapokea ripoti ya kwamba mama Pamela labda ni mgonjwa hajiwezi, usianze kupiga hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Enda pale vile ulivyo. Nenda pale vile ulivyo. So alikuwa anamwambia, mtumishi wa Mungu alikuwa anasema enda uombe na huyo mama. Wewe kazi yako ni kuenda kumuombea. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaenda kumuombea na mbingu inafanya nini? Inafunguka. Alafu Mungu sasa anaguza Sara penye yako na anamwambia Sara, Inatakana uende kwa Mama Pamela na uende na sukari na mboga. Sijui kama mtu ananipata. Mtu mwenye alifungua mbingu ni nani? Kiongozi, si ndio? Na mwenye anapeleka support ni nani? Bwana sifiwe. Nasema tu wakati hali ni ngumu. Sijasema leaders mwendange tu muombe, hapana. Kama uko na hiyo neema unaenda nayo. Lakini kama hauna, nenda ushughulikie huyo mgonjwa kulingana na huduma ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nenda umwekelee mkono kwa jina la Yesu upone. Alafu sasa Mungu ataguza Sara aenda mtie nguvu kupitia kwa chakula. Bwana asifiwe. Huduma utakuwa umekamilika ama hapana? Sasa kwa nini tukisikia ndugu fulani hapo hospitalini mgonjwa tunaanza kupiga hesabu, nitaendaje mkono tupu, nitaendaje bila machungwa? Wacha tu, wacha tu, Mungu atamsaidia huko. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu amepata siri? Kama umepokea hiyo siri nipungie mkono. Tutaanza kutembelea watu wenye hitaji, si ndio? Sisi tutakuwa tunawatembelea na Mungu ana provide. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo na itadhihirisha upendo ambao kwa Kristo tulikuwa nao kitambo. Zamani tulikuwa tunatembeleana bila kujua uko na nini au nini. Lakini siku hizi watu wanapiga hesabu. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, usipige hesabu. Kuna andiko mahali ambapo nimesoma saa hizi asubuhi inasema ya kwamba wale watu ambao walijua neno na hawakulitimiza watapata adhabu kali. It's in the book of Luke chapter 12. Kisoma tu kuna verse hapo wakati baba alikuwa anafundisha nikapata pale. Kama unajua neno na hulitendi, adhabu yako itakuwa kubwa kuliko yule mtu ambaye hakujua hilo neno na hakulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo kama unajua Mungu amekupa wewe ni balozi katika nyumba ya Mungu na Mungu amekuweka kwa kuwa macho ya watu wengine. Kwa wengine wanapokuwa na haja ya kushughulikiwa, umewekwa kama balozi ili ukaweze kuwasaidia. Usiposaidia, wewe ndio utajibu hilo swali wakati wa CBC. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Nimebaki moja. Then number 4 alafu namalizia number 5. Deceitfulness of wealth. Deceitfulness of wealth. Kwa Kiswahili unaweza sema tu utajiri. Udanganyifu wa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wetu ni tajiri. Na hata shetani mwenyewe anajua kwamba Mungu wetu ni nini? Mungu wetu ni nini? Tajiri. Na pia Mungu anatuahidi utajiri kwa ajili ya ufalme wake. Ndio maana nasema tukitafuta ufalme wake mengine tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu, shetani amejua kwamba Yesu alisema hivi. Yesu ana quote verse na anasema hivi, nisikize kwa makini. Kila mtu ananipata. Yesu anasema hivi: itakuwa afadhali ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha ya kwamba kuna utajiri ambao unaweza zima moto katika maisha yetu. Na ndiyo maana Daudi anasema hivi ya kwamba Mungu, nakuomba unibariki na usinibariki katika zile baraka, ama usinipe utajiri ambao unaweza kunifanya nikusahau wewe. Angalau unibariki ili yani, na pia anasema usinifanye pia niwe maskini sana. Wacha nirudie.
Mungu, Daudi anasema Mungu ambariki katika zile baraka ambazo hawezi kumsahau ama kusahau njia za Mungu. Na pia Daudi anasema usinifanye pia maskini sana mpaka huduma iwe ngumu, nichekelewe, jina lako litusiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unipe utajiri kadri ambayo itaniweza kujibalance, nikutumikie wewe na pia nitosheleshe mahitaji yangu. Bwana asifiwe. Nisiwe ombaomba. Na mtu ananipata? Yes, kama Wakristo hatustahili kuwa ombaomba. Tunastahili kubarikiwa ndio watu wajue Mungu aliye ndani mwetu. Lakini pia wakati mwingine Mungu anapotubariki sana, huwa tunafika mahali tunafanya nini? Tunamsahau. Tunaanza wakati sasa amekupa ng'ombe ya maziwa, sasa unashughulika tu ng'ombe ikule nepia nini, umemsahau Mungu. Mungu amekupa pikipiki, umeleta imedediketiwa kwa nyumba ya Mungu. Lakini mpendwa, wakisema nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Let me say this for free. Tuko na watu hapa wana mapikipiki, lakini imagine tunalipia vyombo kutolewa hapa kupelekwa kwa dada Barasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu atusaidie. Mungu alikupa hiyo mali. Tunastahili kumtumikia Mungu na mali ambazo Mungu amefanya nini? Ametubariki. Ukienda kuambia mtu tusaidie kubeba vyombo, anakuonyesha time. Amechelewa, anataka kwenda boda, akona mama alimpigia asubuhi ampeleke Busia saa 2 kamili. Saa 6 ibada itaisha saa 6, saa 6:30 nitakuwa hapo nikikubeba. And we are paying for kubeba vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenye mko na pikipiki, naomba Mungu aguseko tu hata mtu mmoja uanze kutubebea vyombo. Bwana Yesu asifiwe. It is part of God's work. Hallelujah. It is part of God's work. Wacha Mungu asikubariki na kitu alafu sasa haumtumikii kwa hiyo kitu. Tunafaa kumtumikia Mungu kwa mali ambazo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika wakati wa huduma, mtu ni mgonjwa mahali fulani, ako na pikipiki, anasema tutumwagie mafuta ndio atupeleke tuone mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Can we do the work of God bila kusukuma wala kulazimishwa, kwa moyo wa kujitoa, kwa sababu moto wa Mungu uko ndani mwetu, kwa sababu kusaidia is part of God's ministry. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu chochote ambacho Mungu amekupa ni kwa sababu ya kumhudumia. Haleluya. Tunakuanga hapa na mikutano, wamama tuko na mikutano, tunasema nani atatuletea dishes za kushughulikia wageni? Mumama anasema dishes zangu zitapasukia kanisani, ameziweka ndani ya kabati, zimenyamaza pale. Ninaomba panya mkubwa mdomo mrefu aende apasue hiyo dish. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikaa hapa leaders. I was speaking to one of the leaders. The blessings ya kuchanga changa ni kidogo. Ambia jirani, blessings ya kuchanga changa ni kidogo. Kuna vitu tunastahili kuchanga kama kujenga kanisa, hiyo ni kitu kubwa. Lakini kununua saa 1500, leaders 30 wanachanga. Na saa hivi tunaongea, mtu ako na saa kwake, ako na simu, ako na sijui, ako na TV, ako na laptop. Lakini hawezi sema hii saa mzuri, wacha niende niweke kwa nyumba ya Mungu isaidie mtumishi wa Mungu angalia saa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia some members, blessing ya kujitoa wewe mwenyewe ni nyingi kuliko ya kuchanga changa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hapa na mkutano Disemba. Sister Agnes akasema mimi nitalisha the whole day. Haukuona mume wake akisalimia president? Is that not a big blessing? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa natarajia vile walisema, asa mimi sina hiyo saa kwangu. Niliambia Mungu ungenipa hiyo saa ningekuwa nimeleta.
Lakini najua mtu anatuletea saa next Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa yenye tumechanga changa iingie kwa account ya project itajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Go and bring a son, you will be blessed. Amen. Hey, tusiwe watu wa kuchanga kitu kidogo, kuchanga kuchanga. Kitu yenye unajitoa wewe mwenyewe na kusema mimi nitafanyia Mungu hii, inabarikiwa zaidi. Unaifanya si kwamba uko na uwezo, ni kwa sababu moto wa Mungu uko ndani mwako na unampenda Mungu kuliko unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia hata Mungu, utanipa saa ingine hata kuliko hii, wacha nibebe nipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Wamama kuna masufuria kubwa kubwa hapa, tunahangaika, tunaomba jirani mpaka walituita omba omba. Na wamama wako na masufuria kubwa kubwa nyumbani, wako na vijiko, wako na vitu. Tukitaka kisu tunaenda kwa hoteli tunaomba, tukitaka besheni ya kunawa tunaenda kuomba, na uko na besheni mzuri ya stili iko kwa kabati yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, tumikia Mungu na mali yako. Pea Mungu hiyo kitu uone kama hata kurejeshea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanasema watatumikia Mungu na mali yao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. We need that fire, hiyo moto ichemuke ndani mwetu, ya kwamba heri nibaki bure lakini nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I love my sister Mildred. Huyu msichana rafiki yangu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kukata hii mkono kupeana Mungu, angeweza. She has that heart. Bwana Yesu asifiwe. She has it. Ni miongoni ya watu ambao nawatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ataitoa kama angeweza, wa mtu anaweza toa hii kichwa na apeleke mbele za Mungu na baada ataishi. She can do it. She does it. Atakubali abaki bure, lakini atapeana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu jamani, nipeko hiyo moyo. Hata mwenyewe mwenye naongea sidhani kama niko perfect in it. Na sijui wewe pia pigaka hiyo hesabu.
Is a ministry.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ministry iko ndani mwake. Na ninaomba wewe pia hiyo ministry, unajua mama ungekuwa na saa ungekuwa umetuletea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sunday nilete.
Amen. Piga yeye makofi. Na tunataka saa nyingine hapo, saa nyingine huko, saa hatutaki moja. Wewe pia leta hiyo yako uone kama Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother Lucas yako, hiyo pesa tununulii saa, watu wanaleta saa kwa nyumba ya Mungu. Amen.
Amen.
So deceitful of wealth. Pastor Nambala Bishop alikuwa anafundisha akisema ya kwamba kuna watu walitoa mashamba yao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kando na Bishop, Brother Titus alitufundisha mahali hapo akisema wakati wa mitume watu walitoanga hata shamba wakileta kumtumikia nayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na mahindi gunia kwa nyumba labda, ama ako na ndizi, ako na nini, lakini labda amekuja kanisani hana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema Mungu, nimekuja hivi nione tu hivi ndivyo nilivyo. Na Mungu akiangalia vizuri hauko vile ulivyo. Na kwa sababu uko vile ulivyo ndio maana Mungu anakuacha vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusemange amen. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nilivyo nakuja, wakati unasema jinsi nilivyo Bwana naja kwako, angalia yako pia sehemu zote kama hivyo ndivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Useme tu hivi nilivyo Bwana, saa ya sadaka, saa ya moyo hiyo nayo tunasarenda. Amen. Amen. Jesus is good. Amen. So utajiri wetu unaweza kutuzuia na moto wa Mungu. Unajua tajiri ukimwambia tuko na maombi ya kufunga na kuomba, atakuuliza nafunga kwa sababu ya nini? Bwana asifiwe. Nimekosa nini? Akiangalia huku anaona fridge iko na mkate ya juzi, mboga yenye ilipikwa ya Maziwa iliweka kunde nini iko kwa fridge. Akiangalia the other side soda iko. Kiti yenye amekalia anafanya nini? Anajizunguka. Akitaka kwenda east anaenda, akitaka kwenda west, akienda north. Sasa anafunga nini? Anafunga nini? Yaani hiyo ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niko na pesa, akaunti yangu inasoma 10 million. Why fast? For what? Let not your wealth deceive you. It will extinguish the fire of God in your life. Bwana asifiwe. Mtumikie Mungu kwa hiyo milioni. Hata tuko hapa hivi na mkutano wa project. Mimi huwa nasema na niliwaambia ushirika wa Vipanda last week ya kwamba someone gives what he has. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa nawaambia kuna wakati ambapo itafika kuna kitu kinahitajika, tusianze mambo ya kuchangachanga. Si mtu aseme tu mimi muniachie hiyo, mimi nitashughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ya 1,000 hiyo. Imagine mko kwa kikundi, mtu ako na uwezo wa kutoa tu 1,000 kweli na akaunti yake bado isome 900 points. Lakini bado yeye pia anachanga 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usiseme hiyo kitu ya 1,000 mimi mniachie, mimi nitaifanya? Kumtumikia Mungu katika utajiri ambaye amefanya nini? Amekupa. Na hiyo itategemea na moto iliyo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Usifiche utajiri wako ya kwamba hii ni yangu. You will die without anything. Bwana Yesu asifiwe. Na vile kifo huwa inakuja ghafla. Kuna mama mwingine siku ile tuligombana naye, sikuwa nimeokoka. Sijui ilikuwa kuhusu nini. Na nikamwambia, mama, unaniringia hii kitu. Hii tu ndio unaniringia. Na hiyo wakati kina George Saitoti walikufa kwa ndege. Na nikamwambia, juzi tu George Saitoti wamekufa, wameacha nyama kwa fridge, wameacha magari kwa bus park, wameacha vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaniringia hii, utakufa hii utawacha hapo. Sikuwa nimeokoka hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ambao Mungu amekupa ni kwa sababu ya kumtumikia nao Mungu. Kama uko na heka 5 ya shamba, tuko hapa na love offering, enda uza nusu heka, letea Mungu. Uone kama utajenga ghorofa kwa heka moja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha utajiri usipoeshe moto wa Mungu ndani mwetu. La mwisho, mtu tajiri hawezi funga, mtu tajiri hawezi enda kwa kesha. Naenda kuomba nini na niko nayo? Na wanasema ya kwamba ati watu wa shida ndio wanaenda kanisani. Watu wa shida wenye wamekuja kanisani wainue mikono, wanataka shida zao zisuluhishwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema ati hii ndio mko na shida. Wengine wanasemanga ati nimeua nani ndio niende kutubu. Sasa watu wanajua kwamba ibada tunakuja kutubu dhambi na mashida zetu Mungu atukumbuke, na umaskini wetu Mungu atufanye tajiri. Wangapi wamesikia mambo kama haya? Umeisikia? Mimi nienda kanisani niliua nani? Kwa hivyo utajiri ama uwezo ulio nao usifanye hari na moto wa Mungu ukazimike ndani mwako. Usije ukabarikiwa ukamsahau Mungu. Deuteronomy 28, Mungu anasema ya kwamba anaambia wana wa Israeli, nisije nikawatoa katika nchi ya utumwa nikawapeleka katika nchi ya ahadi. Mtakapofika pale mtapata asali na maziwa. Mtakapoishi katika maisha mazuri, msije mkanisahau mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wengi hiyo hapo ndio tunaangukianga. Tunakujanga tukitarajia baraka, na tukishapokea baraka tunamsahau nani? Mungu. Moto inazima ndani mwako. Sasa hutaki kumfanyia Mungu kazi na utajiri wako. Hata kuna watu watabarikiwa hapa na magari. Utaona tu kesho hapa tuko na magari, lakini utaona hata watumishi wa Mungu wanatembea miguu. You have a car. Praise the name of the Lord. Sasa unajisumbukania wewe mwenyewe na utajiri wako. Utajiri ni wa Mungu na tumeambiwa tumtumikie Mungu katika huo utajiri. La mwisho, cheo. Cheo. Cheo kinaweza kukufanya Fanya moto wa Mungu kazima ndani mwako. Namalizia kwa hii. Na hii most of the time huwa inatendeka mostly na acha nizungumzie the most aspect, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu sana, eneo ambalo ni la msingi, ambalo ninapenda, ambalo ni la sifa na ibada. So watu wenye cheo naweza wa combine na watajiri. Watu wenye cheo, mtu akipata cheo huwa anasahau kila kitu. And that is why unaona Wakenya huwa wanalia, oh, huyo mbunge alikuja akatuahidi atatutengenezea hii barabara, akasema wamama wote wa hii area tutawaanzia biashara, tutawapea pesa, akatuahidi vitu mingi, lakini vile alifika kwa nini? Kwa kiti na akafanya nini? Akasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata Wakristo wakati wako maskini mtaomba pamoja, lakini ile siku Mungu atambariki, ataanza kukuangalia kama mtu mwenye hajawahi kukuona. Bwana Yesu apewe sifa. Ama nimesema uongo? Hey, amepanda cheo, amevaa kiatu ya juu kama hii yangu, alikuwa anavaa ya chini, lakini alivaa kiatu kama hii yangu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikuona sasa, kwa mfano, I'm not black, I'm black beauty. So akikuangalia, badala aone hiyo beauty, anaona hiki kitu keusi black huku, naweza sema nini? Bwana Yesu asifiwe. Chunga na cheo chako. Biblia inasema kwamba ajiinuae atashushwa na anayejishusha. Usione uko na pesa uanze kuona watu kama takataka. Siku moja Mungu atakuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. He is God.